Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki, mtoa tafsiri wa ndoto, pia mimi ni mnajimu mambo ya nyota. Lakini siku ya leo nataka nikupe elimu juu ya mambo ya nyota. Nataka nikupe elimu juu ya mambo ya nyota upate kuelewa tabia za nyota. Na leo nitakueleza tabia za nyota ya aina mbalimbali, kwa sababu ieleweke, kila nyota inabeba wasifu wake na kila nyota inabeba tabia kulingana na wasifu na namna nyota hiyo inavyotawala katika sayari husika. Tukizungumzia kwa mfano nyota ya Simba, nyota ya Simba ni nyota ya utawala, nyota ya Simba ni nyota ya umiliki na nyota ya Simba ni nyota ambayo ya jitihada. Kwa hiyo kama wewe una nyota ya Simba, nafikiri nilishatoa elimu nyingi na watu wamepata kuzielewa. Nyota ya Simba, mtu yote mwenye nyota ya Simba akae na kujua yeye ni mtu mwenye nyota ya utawala. Kwa hiyo kama una nyota ya Simba ukae na kujua asili yako ni kutawala. Sasa utatawala namna gani? Ni kuweza kutawala mazingira yako na kuweza kutawala kazi yako, kama ni mapenzi kutawala mapenzi yako, kama ni biashara kutawala biashara yako. Kwa hiyo kama wewe una nyota ya Simba ukaenda kujua una wajibu wa kutawala, na muda wote mtu mwenye nyota ya Simba ukajikuta kwamba uko chini ya miliki ya mtu ama unatawaliwa na mtu, ukaenda kujua kwamba utapata kitu kinaitwa uvivu. Yaani kuna kitu cha uvivu kitakuwa kinakutawala na utaonekana kama sio mtu wa kujituma, kwa sababu asili ya nyota ya Simba si nyota ya kukaa chini ya mtu. Kwa hiyo nimeamua nikupe elimu hii ili upate kuelewa. Ukishagundua, maana nimeshaeleza vipindi vingi kuhusu na nyota, na ninaamini kila mtu anaofuatilia chaneli yangu ya Mandoto TV anakuwa anaelewa kabisa kwamba nyota yake ni nyota ya aina gani. Kwa hiyo kama umegundua nyota yako ya Simba, basi jitahidi kuweza kuwa mtawala, jitahidi kuweza kuwa kiongozi. Na tukisema mtawala, tunamaanisha kwamba wewe ni kiongozi, uwe unaongoza biashara yako, uwe unaongoza mahusiano yako, uwe unaongoza kazini kwako. Kwa hiyo ina maana lazima uhakikishe kwamba unasimama kwenye pointi ya kuwa kiongozi ili uweze kuwa mtawala, ili utawale mazingira yako. Lakini tukiachana na nyota ya Simba, tukija kwenye nyota ya Mashuke. Nyota ya Mashuke ni nyota ya utele, ni nyota ya utele, maana ni nyota ya kupata. Mtu yoyote mwenye nyota ya Mashuke akaona kujua pointi yake ni mtu mwenye anaotakiwa kuwa ni mtu wa kupata, ni mtu wa kufanikisha jambo. Kwa hiyo pia mtu mwenye nyota ya Mashuke anaweza kuwa kiongozi hasa katika mambo ya fedha na uchumi. Mtu mwenye nyota ya Mashuke asili yake ni mtu mwenye nyota ya umiliki, kupata na utele. Kwa hiyo ni lazima mtu huyu kama umegundua aidha ni mke ama mke wako ana nyota ya Mashuke au mume wako ana nyota ya Mashuke, basi akae na kujua kama ni mwanamke au ni mwanaume, wewe ukae na kujua ni mtu wa utele, ni mtu wa kufanya vitu viweze kuzaliana. Kwa hiyo unaweza ukawa ni mtu mwenye kulima mashamba, unaweza kuwa ni mtu mwenye kufanya biashara, unaweza kuwa ni mtu wa kuzalisha, kwa sababu mtu mwenye nyota ya Mashuke kama ninavyosema ni mtu mwenye nyota ya utele. Kwa hiyo mtu mwenye nyota ya Mashuke ni wale watu ambao wanaweza wakapewa kitu kidogo wakakifanya kuwa kingi, yani wakaweza kupewa pesa kidogo tu, lakini wakiingiza kwenye biashara wanakuwa wana karama ya uzalishaji, wana karama ya kuweza kufanya kitu kidogo kiweze kuwa kikubwa. Kwa hiyo wewe kama una nyota ya Mashuke ujielewe kabisa kwamba nyota yako ni nyota ya utele, nyota yako ni nyota ya kufanikisha vitu vidogo viweze kuwa vikubwa, nyota yako ni ya kufanikisha pesa kidogo ikaweza kuwa pesa nyingi. Kwa hiyo mtu mwenye nyota ya Mashuke naweza kukushauri uanze na ulicho nacho. Yaani mtu mwenye nyota ya Mashuke wala usisubiri kupata vitu vingi zaidi, kwa sababu wewe mwenyewe nyota yako ni ya utele. Naamini Dr. Mandoto nimeweka vipindi vingi sana vya nyota, na hata hii nyota ya Mashuke nimeshaizungumzia. Ukiitafuta kwenye chaneli yangu nyota ya Mashuke utaweza kuielewa nyota yako ni nyota gani. Lakini ukielewa nyota yako ni ya Mashuke, na kushauri kama ni biashara, hata kama una shilingi 10,000 anzisha biashara, kwa sababu nyota yako asili yake ni utele. Utajikuta inazalisha na unapata faida kwa wingi na ukaweza kuongeza faida yako maradufu. Kwa hiyo hata kama ni mke wako mtumie, kama ni mume wako mtumie kuweza kuzalisha, kuweza kupata utele. Maana hata watu wenye nyota ya Mashuke ni wale watu ambao wanapata watoto wengi, wanapata mapacha, wanazaa tu mapacha mapacha, wakifuga mifugo utakuta inazaa mapacha mapacha, wakiweka vilimo, wakilima basi wanapata faida kwa kilimo chao. Yaani watu wenye nyota ya Mashuke ni watu ambao kama nilivyosema wana utele. Lakini tukiachana nyota ya Mashuke, tunahusiana na watu wenye nyota ya Punda. Nyota ya Punda asili yao ni mambo ya nguvu. Watu wenye nyota ya Punda ni watu ambao wana nguvu, nguvu ya kufanya jambo, nguvu ya kuweza kufanya kitu chochote kwa kutumia nguvu. Kwa hiyo watu wenye nyota ya Punda mara nyingi sana ni watu ambao wanaoshauriwa kutumia nguvu zao kama mitaji. Unaweza ukatumia nyota nguvu yako kama mtaji, maana watu wenye nyota ya Punda si watu wenye kuchoka, ni watu wenye nguvu ya kufanya vitu kwa mara nyingi wawezavyo. Ni wale watu ambao unakuta wakifilisika wanang'ang'ania, wakipata hasara wanang'ang'ania kurudia mara kwa mara, kwa sababu watu wa Punda asili yao wana nguvu hiyo. Kwa hiyo watu wa nyota ya Punda wanabidi wawekwe katika sehemu ya kutumia nguvu, si nguvu ya kubeba vitu tu, nguvu hata ya uvumilivu. Watu wenye nyota ya Punda asili yao ni watu wavumilivu, watu wanaweza kufanya kitu mara nyingi kisilete majibu, lakini wakaendelea kung'ang'ania mpaka majibu yakapatikana. Watu wenye nyota ya Punda pia wanakuwa wana asili hiyo. Kwa hiyo kama nyota yako ni ya Punda, umeweza kuitambua nyota yako kupitia chaneli yangu hii, ukae na kujua wewe nyota yako ni nyota inataka kuwa Uvumilivu, mtu unatakiwa kujituma, mtu anatakiwa kutumia nguvu kuweza kufanikisha jambo liweze kutokea. Ni wale watu wenye forcing power, wanaweza kulazimisha kitu ambacho wengine wameshindwa, wao wanaweza wakakilazimisha na kikaweza kutokea. Lengo langu la kueleza hivi ni ili muelewe tabia zenu za nyota zenu zinatawala sehemu gani, ili muweze kujikita hapo. Nikija kwenye nyota nyingine, nyota ya mapacha. Nyota ya mapacha ni nyota ya ushirikiano. Kama wewe nyota yako ni ya mapacha, ukaenda kujua ni mtu unatakiwa uwe ushirika na mtu. Huwezi kufanya kitu wewe peke yako. Ni lazima uwe na ushirika na mtu. Ni lazima ushirikiane na mtu. Ndio wale watu wanaokuta hata kwenye kampuni wanakuwa wana share kampuni na vitu vinaenda vizuri. Unakuta mtu wa nyota ya mapacha hata akianzisha kitu ni rahisi sana kuweza watu wengine kuweza kuwekeza kwenye mpango wake. Watu wa nyota mapacha ni wale watu ambao wanaanzisha biashara baadaye wanapewa vitu kwa mali kauli. Na pia watu wa nyota mapacha mimi nawashauri kwamba wasiwe wazito kuanzisha vitu hata kwa udogo, kwa sababu asili ya nyota yao ni share order. Ni watu wanaoweza kushirikishwa na watu au wakashirikiana na watu na vitu hivyo vikaleta manufaa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo watu wenye nyota hii ya mapacha pia naweza kuwashauri kwamba waitumie nyota yao kwa asili yao ile ya ushirika na kushare, waweze kushirikiana na vitu na waepuke kabisa kuweza kufanya vitu vya binafsi wao wenyewe peke yao. Kwa hiyo kama wewe una nyota ya mapacha, hakikisha unamshirikisha mkeo kama ni mwanamume, kama ni mwanamke hakikisha unamshirikisha mume wako, unawashirikisha ndugu, unawashirikisha watu wa aina mbalimbali kuwaingiza katika mipango yako na utaweza kuweza kufanikiwa. Lakini nyota nyingine naweza kuimaliza siku ya leo na kusema kwamba ni nyota ambayo inaitwa nyota ya punda. Ehe, nyota ya punda nilishazungumzia, niizungumzie nyota nyingine ambayo ni nyota ya mizani. Nyota ya mizani ni nyota ya haki. Mizani ni mtu wa haki, mtu uaminifu. Kama nyota yako ni mizani, uhakikisha unakuwa ni mtu mwaminifu. Kama una nyota ya mizani, hakikisha kabisa unakuwa ni mtu mwaminifu, kwa sababu mafanikio yako yako kwenye uaminifu. Mafanikio yako yako kwenye haki. Mafanikio yako yako kwenye kuwafanyia watu vitu vizuri. Kama wewe ni mtu mwenye nyota ya mizani, hakikisha unakaa katika position ya uaminifu. Ukiwa mtu mwaminifu, basi mafanikio yako nyuma yako. Watu watakuamini kukupa biashara kwa malikauli, watu watakuamini kukupa nyumba zao, watu watakuamini kukupa familia zao, watu watakuamini kukupa mashamba yao. Utapewa shamba bure tu, utapewa magari bure, utapewa mitaji bure. Lakini kinachotakiwa ili hicho kiweza kutokea ni lazima uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu kwenye wake za watu, waume za watu, maana watu wenye nyota hii asili yao wanaweza kuaminiwa na wake za watu juu ya waume zao, wanaweza kuaminiwa na waume juu ya wake zao, wanaweza kuaminiwa na wanafamilia juu ya familia zao, wanaweza kuaminiwa na wafanya biashara juu ya biashara zao. Kwa hiyo ukiwa mtu mwenye nyota hii ni lazima uwe mtu mwaminifu. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili Afrika Mashariki. Lakini siku ya leo tulikuwa tunafanya unajimu juu ya mambo ya nyota, nikakuelekeza namna ya kujikita kwenye nyota yako ili uweze kupata mafanikio. Kama una jambo lolote linalokusumbua kuhusiana na nyota yako, namna ya kuweza kuhusiana na watu katika nyota yako, mchumba ama mpenzi wa kuhusiana naye, unaweza kuniwasiliana kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Lakini pia niendelee kukusihi usubscribe channel yetu ya Mandoto ili kuweza kupata elimu za tiba asilia, uganga wa jadi na mambo yote yanayohusiana na karama kupitia nyota hii. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.